Jina naitwa Husna Ali, ni mwenyekiti wa Wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga. Sisi Wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga tumeweza kuguswa na hii kambi ya kulelea walemavu wenye ukoma. Tukaona si haba tujichange kidogo tulichobarikiwa na Mungu, tuwaletee ili waweze kusherekea mwaka mpya kwa furaha kama wenzetu. Tumeweza kubarikiwa sisi kuweza kuwaletea mfuko mmoja wa sabuni, mchele kilo 50, ndoo ya sabuni, maharage kilo 5, juisi katoni 3 na biskuti boksi moja pamoja na nguo. Ndicho tulichobarikiwa na Mungu. Tumegusa kama wanawake, hawa watu tusiwanyanyapae, ni wenzetu. Utakachopata kidogo tunashare nacho. Tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipobarikiwa.
Kwa majina naitwa Esther Kika, ni mwenyekiti msaidizi wa Wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga. Leo tumepata fursa ya kuja kuwaona mama zetu, dada zetu, ndugu zetu kwa pamoja na kuwaletea chochote ambacho tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sisi hizi ni kazi ambazo tunamuunga mama yetu, mwanamke mwenzetu, jemedari wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaendelea kuwajibika kama yeye anavyowajibika kwa upande ambao Mungu anatujalia. Hizi ni kazi ambazo tunasaidia kote na mara nyingi tunatenda kwa kila sehemu. Kila sehemu tunatembea, mashuleni, kwenye kambi kama hizi, tunatembelea vijana kuwahamasisha, tunafanya usafi wa mazingira, tunatembea kila sehemu. Hizi zote ni juhudi za kumsaidia mama na kuzitetea haki ambazo mama anaziongelea kuhusu watu hawa ambao wengi wa Tanzania tumewasahau, ambao tunajua kabisa wanatuhitaji sisi tuwape moyo. Mama zangu, bibi zangu, baba zangu, tunawapa moyo, jipeni moyo. Hapa mpo sehemu salama, tutashirikiana na nyinyi. Tumesikia wana shida ya maji, tunaomba sana popote pale walipo wadau, hata sisi ambacho tukipata tukijaliwa tena tutarudi. Wana shida ya maji ya kunywa, lakini vile vile maji yao kwa matumizi yao sio salama, ni maji ya chumvi, na umbali ambao wanafata maji ni mrefu. Kwa wazee kama hawa hawawezi kumudu. Tunaomba jamii, mtu yoyote mwenye kuguswa, mwenye nia nzuri, awasaidie wazazi wetu ili waweze kupata maji ambayo ni safi na salama. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kusema kazi nzuri ambazo mama yetu Samia anazitenda katika nchi hii ya Tanzania nzima. Niwashukuru sana Watanzania na niwatakie heri mama zangu na Watanzania wote kwa ujumla, heri ya mwaka mpya, waweze kwenda kuupokea kwa amani na furaha. Lakini wanapokwenda kuupokea ndani wamemweka Yesu na wamemweka Mungu, basi wawakumbuke watu hao wenye mahitaji, wenye makundi mbalimbali. Kuna watoto, kuna wazee, kuna vijana ambao wana maisha magumu ambao tunaweza tukawaokoa sisi kina mama, tukawatoa kwenye majanga ya madawa ya kulevya, kuwatoa kwenye majanga ambao wanaweza kutundika masindano huko, mapombe wanakunywa, bangi wanavuta. Sisi kina mama ndio kazi zetu. Ninawashukuru sana Watanzania, mwenye chochote, mwenye kuguswa. Sisi leo tumeguswa na hivi, basi na nyinyi mkaguswe kwa namna moja ama nyingine kutembelea kambi hii na kambi zingine ambazo zilizoko Tanzania na Shinyanga hii kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Tatu Almasi, ni katibu wa Wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga. Leo tarehe 31 mwezi wa 12, Wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga tumekuja hapa kwenye kambi ya walemavu iliyoko parokia ya Busanda. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa zawadi za sikukuu ya mwaka mpya kwa walemavu na hawa wazee wetu. Hii yote ikiwa ni katika kuunga mkono kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Jemedari Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaomba mama zetu hiki kidogo tulichonacho mkipokee.
Kwa majina naitwa Katekista Martin Sheka, parokia ya Busanda. Ninawashukuru sana Wanawake na Samia kwa hiki ambacho mkoa wa Shinyanga, hiki ambacho wamekitenda katika kambi la walemavu, kwa msaada ambao wanauleta tunaupokea kwa shukurani kubwa, na Mungu azidi kuwabariki zaidi. Maana kama tunavyoambiwa Kristo amezaliwa ni mwanga, mwanga huu wametuletea uangaze zaidi mioyo yetu, hasa leo katika kusherekea kuupokea mwaka mpya na kumaliza mwaka huu. Tunawashukuru sana, Mungu azidi kuwajalia kila na baraka Kwa wale walioweza kutukumbuka daima.
Nawashukuru sana Wanawake na Samia kwa kutuona sisi hapa na wazee hawa wametuletea misaada. Leo tutakula, kesho tutakula, basi tutaendelea vizuri. Mungu awajalie waendelee kutujali.